Naibu Waziri Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi Mwita Waitara kwa niaba ya wizara ameahidi kujenga bweni moja la watoto wa kike shule ya sekondari Iduda jijini Mbeya baada ya kupokea maombi kutoka kwa mbunge wa Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson. Kwa upande wake, Dr. Tulia Ackson mbali ya kuridhishwa na ujenzi na usimamizi mzuri wa shilingi milioni 60 fedha zilizotolewa kupitia mfuko wa jimbo, ameomba msaada wa bweni.
Na hela zilizojenga hapa ni hela za mfuko wa jimbo, zote tulileta hapa ili zifanye hii kazi tupate shule ya A level. Lakini sasa kwa mazingira yetu hata ndani tu ya kata hii, wanafunzi maana yake watakuwa wanatoka mbali, na A level kusoma kwa kwenda na kurudi ni mtihani. Kwanza tuna mtihani na watoto wetu wa form 4 kwa sababu na wenyewe hapa shule hawana sehemu ya kukaa. Kwa hiyo inabidi watoke majumbani na nini. Kwa hiyo ufaulu inakuwa changamoto. Shule wanajitahidi, lakini ni changamoto kwa sababu mtoto akisharudi nyumbani, hasa wa kike, akirudi nyumbani aambiwe sijui fua hapa, sijui pika, sijui fanya nini na mambo kama hayo. Kwa hiyo ule mpango wa muda mrefu tunatamani shule zetu zote za kata ziwe na mabweni, kwa kuanzia yaanze mabweni ya watoto wa kike hasa walio form 4, alafu baadaye tuendelee sasa na kujenga mabweni ya watoto wa kiume walio form 4, alafu shule mwishowe zote ziwe za bweni. Sasa hii shule kwa sababu haya madarasa tumeshajitahidi kujenga na mwezi wa 7 shule itaanza, lakini tunatamani kama tungeweza watoto hawa wanaokuja kuanza kidato cha 5 ili wafanye vizuri zaidi ni pamoja na wao kukaa shule. Tuna changamoto nyingi sana hapa mjini. Shule ambazo kwa sasa zina kidato cha 5 na cha 6 ni parefu sana, yani ni kule sasa upande wa mjini. Kwa hiyo watoto wote wanaotoka maeneo haya lazima waende kule. Sasa wanaenda kule inabidi waondoke alfajiri. Kurejea nyumbani inabidi iwe usiku, kwa sababu na zenyewe zile shule sio za watoto kukaa shuleni. Ukiacha shule ya sekondari Loleza na wachache sana shule ya Machel ndo wanakaa bweni. Na haya alafu madarasa yaongezeke. Lakini tunatamani haya madarasa kwa sababu yako katika hatua za mwisho za kukamilika, tungeweza kupata mabweni wale watoto tunaoanza nao wapate sehemu ya kukaa. Kwa hiyo ndio tumekuleta ili uone.
Waitara amefikia uamuzi huo baada ya kutembelea shule hiyo na kuvutiwa na maendeleo ya ujenzi wa madarasa ya kidato cha tano, fedha zilizotolewa na mfuko wa jimbo.
Tumshukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa usimamizi mzuri, lakini pia na wananchi kwa kutoa ushirikiano. Kwanza hebu kuuliza gharama, kwa sababu ungechukua hizo fedha ukampa mtu taasisi ijenge, maana yake nikwambia milioni 100 hapa au na zaidi. Lakini kwa milioni 60 kwa kazi iliyofanyika kwa tunawapongeza sana mkurugenzi na timu yao ya wataalamu ya kusimamia. Ombi lako nimelipokea la kupata angalau bweni moja. Kwa hiyo naomba nilipokee niende ofisini pale. Tunazo taasisi ambazo tunasimamia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, na wao wanahitaji kupeleka mrejesho kwenye jamii kupitia mpango unaitwa CSR. Ile huduma kwa jamii ambayo inazunguka maeneo haya. Tunazo nyingi, nitaangalia mojawapo na hasa ambazo zinapatikana pia na huko Mbeya. Angalau kwa kuanzia tukusaidie kujenga bweni moja hapa la wasichana. Na kwa mahesabu ya TAMISEMI bweni moja ni milioni 80. Sasa tuanza na hilo, kwa nalipokea hilo, naomba nikuhakikishie ni ahadi thabiti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Baada ya muda sio mrefu sana utapata maandishi ya kukubali hilo ombi, na kwa hiyo utekelezaji wake utaanza mara moja, kwa sababu nimeuliza nikaambiwa wanaweza kufanya kazi hiyo.
Nashukuru.
Kwa hiyo kwa waheshimiwa wananchi, piga makofi kwa Mheshimiwa Tulia. Wenzenu kule nimewaambia tunataka Mbeya itulie kama jina lake. Yaani jina linasadifu maudhui. Sawa sawa. Piga makofi Mheshimiwa Diwani kwa kazi nzuri kwa kweli aliyofanya. Sisi tukienda kazi ya serikali ni kutoa ushirikiano pamoja na wananchi. Haki jambo zuri zaidi ambalo nimefurahi hapa Mheshimiwa Naibu Spika, Dr. Tulia pamoja na Mheshimiwa Diwani, ni kitendo cha kupata fedha. Kwanza Mheshimiwa mbunge mwenyewe kuwaheshimisha, kwanza kutambua changamoto mlionayo, lakini la pili akaona ni muhimu atoe huduma hasa kwenye shule ya high school. Lakini aliamua kwa utashi. Pake mfuko wa jimbo halazimishi na mtu. Si ana kata nyingi hapa Mbeya mjini. Angeweza kupeleka, lakini akasema kwa mwaka huu wa fedha zote milioni 60, hata kama wengine watalalamika, acha walalamike, lakini zije hapa. Na nyie kwa maamuzi hayo mmesimamia fedha vizuri. Ugomvi tulionao katika miradi ya serikali ni namna ambavyo wanasimamia fedha ya serikali. Sasa hapa mmepewa milioni 60, mmefanya kazi kubwa ambayo kwa kweli tathmini ikifanyika kitaalamu, hiyo kazi ni kubwa kuliko fedha ambayo mmepewa. Ndio maana mimi nimeshawishika kwamba kwa hata kija hapa fedha ya bweni na mimi nitakuja kulikagua. Hilo bweni litajengwa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia taasisi yake. Na kwa hiyo Mhandisi wetu wa TANROADS hapa atakuwa jicho kwa jicho, jicho kwa mguu. Lakini mwisho wa siku tuweke alama hapa. Tutaka tuboreshe Wizara yetu ya Ujenzi na Uchukuzi, zile taasisi ambazo zinapaswa kupeleka mrejesho kwa jamii inayozunguka miradi kupitia CSR ifanye hivyo. Kwa hiyo tunaanza na hapa Mbeya. Kwa heshima Mheshimiwa Tulia Ackson, Mheshimiwa Mbunge, Naibu Spika, tunaanza na wewe. Na tutaenda maeneo mengine pia kwa waheshimiwa viongozi wetu, lakini na wananchi pale kuliko na changamoto.
Asante.
Na hasa sehemu ambayo wananchi wake wanajitolea kwa mali na hali, lakini la pili, mahali ambapo viongozi wetu wa serikali, chama na serikali wanasimamia vizuri. Tatu, wananchi wenyewe wanakuwa na uhitaji wa mradi huo. Na kwa maana kama unahitaji mradi utausimamia vizuri. Sawa? Hapo vipi?
Sawa.
Hapo vipi?
Sawa.
Imekaa vizuri? Hayo ndio mambo ya Tulia bwana. Asante sana.
Diwani wa kata Iduda amepata fursa ya kutoa neno.
Mimi nashukuru tu waziri na mbunge kwa msaada na maono ya kupatiwa hili jengo, na sisi tumesimamia kwa uthabiti mkubwa na wananchi wangu pamoja na walimu na kamati zote zilizochaguliwa na wananchi. Tumejitahidi, yani uwezo wetu wa mwisho kabisa kusimamia hili jengo. Lakini pia nimeshaona kwamba hata wananchi wao wenyewe walikuwa wanapenda sana hiki kitu. Kwa hiyo kilivyofika wamejisikia kama wametibiwa haja ya mioyo yao. Na kwa kweli wako wanaendelea kuwa waaminifu kwa kusimamia hili jengo. Maana wanakamati hapa wameshinda siku zote, hatutuwalipi chochote. Tukaambia kwenye milioni 60 hatuwezi kuchukua chochote cha kuwapa nyie, kwa sababu tutashindwa kwenye hesabu kwamba hili muitoa wapi. Kwa hiyo wanajitolea, wanashinda hapa zamzamu kila siku, kunakuwa na watu watatu na walimu nao wako karibu. Kwa kweli mimi nishukuru sana mbunge, nishukuru waziri kwa haya maono, lakini pia waendeleeni kutusaidia wananchi, na sisi tunaendelea kuiamini vizuri serikali yetu kwamba inafanya kazi na tunaona kwa macho. Hivi vitu zamani ilikuwa ni ngumu sana. Iduda kwanza form 4 yenyewe ilikuwa shida. Sasa hii form 5 wananchi leo wanasema wanaona kama wamepata kitu ambacho hawakutarajia kukipata. Kwa hiyo asante.
Walikuwa wachagui vizuri.
Naibu Waziri, sisi tunakushukuru kwa hili jambo kubwa kama Mheshimiwa Diwani alivyosema. Ni kweli umeona kazi nzuri iliyofanywa kwa sehemu kubwa, niseme na wananchi, kwa sababu wao ndio wanaosimamia. Zingeweza kuja fedha alafu unakuja mpaka leo unakuta msingi tu hapa. Na bado wangekuwa na maelezo ya kutoa, lakini wamefanya kazi nzuri. Na mimi nakushukuru kwamba leo umeweza kufika hapa Iduda na umetoa ahadi ambayo kwa kweli sisi wana Iduda tunaamini hiyo ahadi yani inaanza kutekelezwa ndani ya siku mbili tatu hizi. Kwa hiyo tunaamini tutapata bweni. Tunakushukuru sana na tukuahidi kama ambavyo umeona haya madarasa, namna ambavyo wanaiduda tumesimamia hizo fedha za kujenga bweni zitakapokuja, usiwe na wasiwasi. Hii ni mara ya kwanza tunapata fedha kwa wingi ambazo zinasimamiwa na WDC ya mheshimiwa, ikiongozwa na mheshimiwa diwani, na wakafanya vizuri. Na kwa kuwa mfano huu wameonyesha mzuri, hata hizo fedha zitakapokuja, wala hiyo taasisi itakayozileta isiwe na wasiwasi. Mambo yatakuwa mazuri, wamejidhatiti vizuri kwa ajili ya kupokea hizo fedha nyingi na hata zingine zitakazokuja. Bila shaka hapa utakuwa ni mfano mzuri. Mifano yote huko unayotaka kuweka wewe tuletee hapa Iduda. Alafu utakuwa unawaambia tukajifunzeni Iduda. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Ujenzi wa madarasa ya kidato cha tano shule ya sekondari Iduda umeanza mwezi Februari mwaka huu, zaidi zikitumika nguvu za wananchi kwa majitoleo. Kutoka hapa shule ya sekondari Iduda, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.